Hey, mambo vipi mtazamaji wa Galaxi Media? Leo ni Jumatano, si ndio? Tumekutana ndani ya Gala Vibe tupige story kidogo juu ya vitu ambavyo vina happen kwenye mitandao ya kijamii, fashion forward, interview ambazo zinakuwa zime happen pia tunapiga story. So utajua vitu vyote hivi kupitia Gala Vibe ya Galaxi Media, na mtu ambaye atakupa taarifa hizi ni Jojo Tizindo. Nimekaa hapa na kupa taarifa zote. Cha kufanya wewe ni kuwa mtu wa kwanza kusubscribe kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, to follow Instagram, TikTok, Facebook, Thread, lakini na huko kwingine kote ambako nakujua utapata taarifa zetu. Tukianza na what hot now, kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwenye mitandao ya kijamii, kubwa kuliko ambalo linaendelea kuhappen mpaka sasa hivi ni ugomvi kati ya Faima na mpenzi wake Rayvanny. So ni dad baby wake naweza nikasema hivyo, ambao ugomvi huo umekuwa ukiendelea status tu. So Faima kila siku zinavyozidi kwenda amekuwa ni mtu ambaye anaachia vijembe huko kwenye Insta stories. So hatujui ni kitu gani ambacho kina happen, lakini tulipiga story pia na Kungwi akatoa ushauri kwa Faima kwamba ni bora akatafuta mwanaume ambaye anajali furaha yake, kwa sababu Faima tayari ni mwanadada mpambanaji. So akiwa anaendelea kuyang'ang'ania mapenzi kwa Rayvanny is like anapoteza tu muda. Huo ni ushauri kutoka kwa Mama Love Kungwi, tulipiga naye story siku ya juzi. So hicho ni moja kati ya kitu ambacho kina happen kwenye mitandao ya kijamii. Tukiachana na hicho ambacho kina happen leo bwana, watu wanasema bubu kaongea. Huyu ni Jay Melody. Jay Melody amekuwa ni mtu ambaye anaongea kwa matukio tu, yani anaongea kwa mpaka ikafika hatua Jay Melody anaongea, ujue kwamba kuna kitu ambacho kimemfikia haswa, ameshindwa kuvumilia. So hatujui ni nani ambaye amemchokoza kaka Jay mpaka kufikia hatua kuongea vitu kama hivi. Kuna ambao wanasema kwamba ni Mwijaku, zo haijawa rasmi kwa sababu hatujaona ugomvi baina yao wowote ule, lakini peji za umbea ndo zinamtagi huko. Jay Melody bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, namaanisha Insta story, ameandika hivi: usela ukizidi sana ndugu yangu utakwenda jela. Kila wakati unaleta leta mieyusho na kipara chako. Watu wanakausha kwa sababu wanakuona kama chizi, lakini nakuapia kuna siku utayakanyaga, halafu utajutia sana. Hayo ni maneno ya Jay Melody. Sasa watu bwana wanaunganisha doti kwa sababu mtu ambaye ananyoa kipara na ambaye anaongeongea sana ni Mwijaku, japokuwa haijawa rasmi na yeye hajasema ni nani, lakini ameongea kupitia Insta story yake. Imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki zake. Jay Melody, hem tupe jibu, ni kitu gani ambacho kina happen mpaka unafikia hatua kuandika vitu kama hivyo kwenye Insta story? Tukiachana na hicho bwana, kuna moja kati ya interview ambayo alifanya na Chid Benz kwa mara ya kwanza tangu atoke soba, ameifanya pamoja na Millard Ayo. Ni moja kati ya interview ambayo inaendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya kitu ambacho kimewagusa sana wa Tanzania lakini pia watu maarufu ni baada ya Chid Benz kusema kwamba Diamond ni moja kati ya watu ambao wamehusika katika kupona kwake. Tunafahamu kwenye ile interview amezungumza vitu vingi sana, amegusia maisha ya usanii na moja kati ya kitu ambacho amegusia kilikuwa kikiongelewa before, nazungumzia uchawi na ushetani mwingi kwenye tasnia ya sanaa. So on this time pia amekuja kuzungumza Chid Benz, aliwahi kuzungumza Vanessa, akaja akazungumza Billnass, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao waliwahi kuzungumza juu ya swala hili. So on this time pia Chid Benz amekuja kuzungumza vitu ambavyo vina touch kidogo nafsi za watu na watu wanajiuliza, na the way anaunganisha dots inaweza ikaleta majibu. So we don't know ni kitu gani ambacho kipo ndani yao mpaka wasanii wengi wanakuwa baada ya kuachana na masuala mazima ya muziki wanakuja kuanza kufunguka kwamba kwenye muziki kuna ushetani na kuna mambo ya kishetani mengi sana. That's why Chid Benz kasema kwamba wanaugua sana, wanapata vitu, wanaishi maisha ambayo sio yao, wengine wanapata roho za kishetani, ugomvi uliopo kati ya wasanii na wasanii, na kubwa kuliko alizungumzia juu ya Diamond Platnumz kuhusika katika kupona kwake mpaka sasa hivi. Kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond anamtumia Chid Benz lakini hataki kumsaidia. So Chid Benz kwa mara ya kwanza amefunguka kwamba Diamond Amehusika kwa kiasi chake katika kupona kwake, na baada ya kupona pia alimpa pesa kadhaa za kuanzia maisha, na aliletewa na kuambiwa kwamba hizi zimetoka kwa Diamond Platnumz. So alitoa shukrani zake. Ni watu wachache ambao wanafanya vitu kama hivyo. Hivyo ni vitu ambavyo vimehappen. Twende tukatazame interview kiuchache zaidi and then tuendelee na Fashion Forward. Hii vazi inaitwaje? Haya. Tayari. Okay, tukiachana na What's Hot Now bwana, tukienda kwenye Fashion Forward. Fashion Forward leo nimekuja na moja kati ya vazi ambalo limeuza sana na kwa haraka mwaka 2025 baada tu ya kutoka. Vazi hilo linaitwa Shock Night Dress. Shock Night Dress. Shock Night Dress ni aina ya nguo fulani ambayo zinakuwa zinafumwa kwa uzi. Tukikumbuka enzi za zamani wazazi wetu walikuwa wakifuma vitambaa vya kutandikia makochi kwa nyuzi. So on this time mavazi haya yamekuwa viral ama muundo huu umekuwa viral mpaka kuja kutengeneza moja kati ya vazi ambalo liliuza sana kwa muda mchache na kwa bei kubwa sana ambao wananiita Shock Night Dress. Shock Night Dress ni vazi ambalo lilitengenezwa na kampuni ya Saudia. Kampuni ya Saudia ndo kampuni ya Staud ndo naomba nianze kwenye vazi. Okay, tukiachana na What's Hot Now tuende kwenye upande wa Fashion Forward. Fashion Forward leo nimekuja kuzungumzia moja kati ya mavazi ambayo yamefanya vizuri sana mwaka 2025, namaanisha vazi ambalo lilitoka kwa muda mchache na kwa speed ya TikTokers ama TikTok likauzwa kwa muda mchache na kwa gharama kubwa sana. Vazi hili linaitwa Shock Knit Dress. Shock Knit Dress ni vazi ambalo linafumwa kwa uzi. Tukikumbuka zamani wazazi wetu walikuwa wakifuma vitambaa vya kutandikia masofa kwa kutumia nyuzi, wengine wakitengeneza kofia za watoto, na staili hii imetokea Afrika. As I told you kwamba Afrika ni moja kati ya design nyingi ambazo zimetumika international na tukikumbuka kuna siku ambayo nilikuja kukuambia kwamba madesigner wengi wa nchi za nje wanafurahia, waliwahi kusema kwamba wanafurahia kutumia ujuzi wa Afrika, na staili ya kufuma I think imetokea nchi za Afrika, staili ya kufuma nguo kwa kutumia mkono na nyuzi, namaanisha uzi. So on this time imekuwa pia ni moja kati ya mavazi ambayo amefanya vizuri. Vazi hili bwana lilitengenezwa na kampuni ya Staud. Kampuni ya Staud ilitengeneza vazi hili na kwa kutumia mwezi mmoja tu vazi hili likawa limeuzwa kwa gharama kubwa na kwa muda mchache. Linaonekana ni vazi refu ambalo kwa upande mmoja inakuwa na rangi nyingine, kwa upande mwingine inakuwa na rangi nyingine, lakini katikati inakuwa na vifungo. Watu wengine huwa wanazitengeneza, especially kwa sisi Tanzania, kuna watu ambao wanatengeneza. Kuna mdada mmoja niliwahi kumcheck anafuma pia, yeye huwa anatengeneza nguo za casual za beach mara nyingi. So on this pia inaonyesha jinsi gani ambavyo ubunifu tulionao wa Afrika wakiutumia wengine wanafika mbali zaidi. So sisi kama Watanzania sisi kama wa Afrika tukiendeleza ubunifu wetu tunaweza tukawa tumejikuta tumefika mbali. Imagine hii ni style ya iliyotokea nchi za Afrika, lakini kampuni ya Staud imekuja kuuza madola na madola kwa kuwa sawa ni kampuni kubwa, lakini ni ujuzi ule ule ambao umetokea nchi za Afrika. So hiyo ni Fashion Forward. Nitakuwekea picha hapo, nitakuwekea gharama ambazo zilitumika kuuza vazi hilo kwa mwaka 2025 na imevunja rekodi. Mimi hapa naitwa Jojo TZ. I think tutakuwa tumemaliza kinamna hiyo. Tukutane baadaye. Hii ni Galaxi Media.